Watu wengi wanataka baraka, lakini kumbe laana wanazitafuta watu bila kujua. Leo tunataka tuangalie moja kwa moja, tuende kwenye kitabu cha Mathayo sura 16 na aya yake ya 18. Nisomee hiyo mistari tuangalie habari hizi. Nataka tuende kasi kidogo.
Mathayo 16:18, kama hujapata wewe nisikize. Usipekue pekue peji. Nami nakuambia wewe ndiyo Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
19.
19. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni.
Ndio. Asante.
Amen.
Ndugu zangu, tunaangalia neno hili, Yesu mwana wa Mungu ambaye alikuwa akifundisha wanafunzi, anasema kanisa langu nitajenga juu ya mwamba huu. Huyu ni Yesu akitoa mafundisho. Na alipokuwa akitoa mafundisho haya, maana yake kwamba alikuwa akielekeza watu mwamba ni Yesu mwenyewe. Huyo ndio naitwa mwamba. Maana mwamba, si mnajua, mwamba ni kama jiwe ambayo halina mwisho. Hiyo inaitwa mwamba. Sasa ndiyo maana Yesu alikuwa akitoa mafundisho haya, anamwambia Petro kwamba nitajenga kanisa langu juu ya mwamba huu.
Amina.
Na akaongea akasema hata milango ya kuzimu haitaliweza.
Amen.
Ninapotamka hivyo, alikuwa anasema Yesu anatoa mafundisho. Akasema kingine, akasema kwamba ndio maana nimekupa funguo hizi. Neno likifungwa hapa duniani hata mbinguni limefungwa. Likifunguliwa hapa duniani na mbinguni limefunguliwa. Maana yake Yesu alikuwa na maana hii. Kanisa hii kujengwa juu ya mwamba, kwamba ni mtu aliyesimama juu ya Yesu na asitikisike na ulimwengu. Ndio maana nasema kwamba hata milango ya kuzimu ikakasirika ikaja ghafla kwamba aje aanguke, mtu aliyesimama juu ya mwamba hawezi kuanguka hata siku moja. Hizi ilikuwa ni habari za Yesu. Ndio maana anasema kwamba nitajenga kanisa juu ya mwamba huu. Yesu anatafuta watu waliosimama, ambaye wamesimama kwenye mwamba, wakisikia ya dunia watikisiki, wakisikia ya shetani watikisiki, miujiza ya shetani inapita huko, maana huyo amejengwa juu ya mwamba.
Hallelujah.
Ndio maana mwamba ni Yesu. Naambiwa kwamba hata milango ya kuzimu, hata kama shetani haitaliweza. Ndio maana mtu binafsi anaposimama juu ya Yesu anamtumaini maisha yake. Nasema hivi, hata wachawi wote wangekusanyika Voi hii hawatamweza.
Hallelujah.
Maana ana imani ya Yesu. Wanaweza kukutana na mlima. Unaweza kusema ngoja niende kwa nyumba ya mtu fulani, ukakuta pale ni mlima limeota lina, au unaweza kukuta ukakutana na moto.
Hallelujah.
Nyumba hiyo imewaka moto. Akasema huyu mtu anakaa wapi? Ndio maana nataka nikwambie habari hizo. Labda nikwambie huyu Yesu. Tumesema sema habari za Yesu. Unajua Yesu tumeona sana Yesu alikuwa na mateso baada ya kushinda vita. You know, hivi msalaba ulitengenezwa na nani? Msalaba ulitengenezwa na nani? Yeah? Msalaba unaitwa msalaba. Ulitengenezwa na nani?
Fundi wa mbao.
Fundi wa mbao ni nchi gani? Unajua lazima tujue mambo mengi na makubwa. Nitakwambia huko mbele. Ndio maana hapa Yesu akaeleza habari hizi. Ndio maana akasema Hata milango ya kuzimu, kwa sababu nakwambia nakupa funguo hii. Ndio maana ukisimama kufunga kwa jina la Yesu hata mashetani hayatakuweza. Maana yake wewe umepewa neno. Neno litumie kwa ujasiri. Watu wengi hawatumii neno kwa ujasiri, wanakuwa na hofu na mashaka. Ndio maana watu, unajua Yesu anaeleza hapa watu waliyekuwa kiroho. Ndio maana Yesu anatafuta watu hao ambaye kwamba wa maisha yao wamejenga juu ya Yesu. Unaona, ndio maana kwamba hata kama watu watafanya mbinu. Ngoja nikupe ushuhuda mmoja hapo. Siku moja nilikuwa na maombi ya siku 40, tumeenda kwa kuhubiri siku ile ya 38. Tumefika mahali tulikuwa na gari. Tukafika pale tukahubiri, kwani ilikuwepo dispensary karibu. Niliposimama kuhubiri nikaona madaktari wanaanza kulala chali. Wakina nesi wanalala chali. Yani wanakuja wanabebwa wanaletwa, tunakemea mapepo yanatoka. Unaona? Sasa tukahubiri injili, watu wakaanguka pale. Na nafikiri watu nyinyi mnajua wale watoto wa pili ambaye wana nguo nyeupe kichwani. Ninapotamka hivi nyinyi ni watu wazima. Sasa hilo watu likawakasirisha. Sasa jioni baada ya kwenda kupumzika, sasa watu sio kaenda kununua soda. Kwamba watumishi wa Mungu ili wanapata burudani kidogo na kunywa kunywa, wakaenda kununua. Tulikuwa kama watu wane. Tukakaa, tulikuwa tumeangalia mashariki hivi. Wakaleta soda. Mmoja alikuwa amekaa, hawa watu wote watatu walikaa mkono wangu wa kushoto. Yule kwa kuanzia yule wa kwanza akafunguliwa soda akapewa, na mwingine wa pili akapewa, na mwingine wa tatu akapewa, mimi wa mwisho wa nne nikafunguliwa na mimi soda yangu nikapewa. Tukaendelea kunywa hiyo soda kidogo. Tunakunywa sikujua ninaloendelea. Ile soda ya kubaki kidogo ya kumalizia. Si mimi nifanye hivi nimalizie soda hivi. Kumbe chupa zote zikaangukia kwenye mdomo wangu, chupa zilizosagwa kwenye mdomo. Ima nikutema hivi nikatema chupa. Watu wote wenzangu sema, nikamwambia hakuna kifo hapa. Nyie msichanga. Mimi ndio nikawa mfariji kwamba hakuna chupa, hakuna kifo hapa. Lakini wao wameuma kidole kwamba chupa. Nikasema hebu nipeni maji, nikafanya hivi, nikatoa chupa, nikafanya hivi, nikatoa chupa, nikatoa hivi mara ya tatu nikafanya hivi. Na watu wakasema hebu leta tuzione. Si nikawapa kwa mkono. Kila mmoja ninaposema na mmoja hii, nikamwambia hakuna kifo hapa. Maana nyinyi mnakuwa na roho ya namna hiyo. Basi bado nasikitika, nasema hebu leteni zile chupa zilikuwa za kwangu, leta. Wakanipa kwa mkono, nikasema wewe shetani sasa nenda, nikapitisha kwa dirisha. Nenda huko umeshindwa. Mpaka leo nipo naongea na wewe. Nani ambaye kunywa chupa kabaki? Wewe cheza. Tunapokaa juu ya mwamba kuna kila kitu. Hata kama watu wafanye makusudi kwamba tunamuondoa, utatoka utaendelea kuhubiri injili. Amen. Ndio maana watu wakashangaa. Wakasema mpaka leo watu wengine wanashangaa. Mimi mke wangu sikumsimulia mapema mpaka nipita miaka hii miwili, nikamwambia injili ni kwenda kuhubiri 1 2 3. Akasema Kwa hiyo ndugu zangu, nataka kusema unapojenga, Yesu anatafuta watu waliosimama kumtetea Yesu ni nani? Hata kama watu wapinge, wewe simama juu ya Yesu, sema maneno juu ya Yesu na watu watajua Yesu ni mwamba kweli. Maana umekabidhiwa funguo, ni wewe tu. Maisha yako wewe kusema mimi sasa. Unajua kuna watu wengi wameangalia dunia, lakini unapopewa funguo lazima usimame juu ya mwamba. Na wewe unaposimama juu ya mwamba, maana yake mimi sitamwacha Yesu. Hata kama upepo, hata kama utapata changamoto, unaambiwa hata milango ya kuzimu haitaliweza. Maana yake upepo utakuja kutoka kusini, kaskazini, magharibi, mashariki, anga, kusini, wewe utaendelea kumwimbia Yesu ni nani? Amen. Kwa hiyo siku zote usipende kuhuzunika. Siku zote usipende kubabaika. Ndio maana Yesu anasema kwamba nitalijenga kanisa langu juu ya mwamba, na mwamba huu hata milango ya kuzimu haitalitikisa. Kwa hiyo ndio maana tunaposimama tunataja jina hili. Jina hili lina kila kitu. Unaona? Lina kila kitu ndugu zangu. Ndio maana kwamba usibabaike. Labda tukimbie kidogo jamani, tuache hapo. Haya. Hebu twende msomaji wangu kwenye sura ya Sura ya Petro ya kwanza sura 5 na aya ya 8. Soma sura hiyo ya 8. Soma hiyo sura ya 8. Soma tu hiyo sura ya 8 tuone Yesu anaongea nini hapo. Neno la Mungu linaongea nini? Hii ndio kanisa ambalo linatafutwa. Watu wajiweke vizuri kwa Bwana. Naona, jenga juu ya mwamba nafsi yako, na Yesu atakutendea mambo na kuambia hutasahau katika maisha yako. Hebu tusomee huo Petro ya kwanza sura hiyo,
5:8.
yes, 5:8. Soma hiyo mstari unasemaje?
Muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshitaki wenu Ibilisi kama simba agurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze.
Ndio. Naam. Ndio. Ndio, asante sana. Unaona, uwe na kiasi. Kiasi Yesu, hata jana nilisema juu neno kiasi sana, nililiongea sana. Nafikiri kumbe limefika hapa tena. Neno la kiasi nafikiri niliongea sana jana. Kila jambo natakiwa uwe na kiasi. Likikosa kiasi litatoka kwenye system ya Mungu, litaingia sura nyingine. Unaona? Kwa hiyo kila jambo unafanya kwa kiasi. Ndio maana nilisema hata jana, muda ukifika wa Mungu, mambo mengine yaweke kando, nenda ukasimame na Yesu kwa nafasi yake. Unaona? Ndio maana nilisema kwamba kila jambo liweke vizuri, kwa watoto wako, kwa mume wako, kwa mke wako, yani kila jambo kwa sehemu unafanya biashara, weka neno lako, yani weka mambo yako kwa kiasi. Nasema kwamba simba anaunguruma. Unajua muda mwingine anaweza kufika muda wa ibada. Sasa si ndio maana wateja wale wakaanza kuingia, hodi bwana nipe kitu fulani. Muda wa ibada umefika. Na shetani huwa anapenda kutime, anakutime wewe pale unakotaka. Unapopenda. Shetani hawezi kukujaribu pale hautaki. Anajaribu pale moyo wako ulipo. Hapo ndipo shetani anaenda kusimama kwa duka lako, na wewe ndio wateja wanakaa, anaingia, anatoka huyu, anaingia huyu, anatoka, anaingia huyu. Sasa na wewe unaanza, si muda umezidi nusu saa, sasa sijaenda kwa ibada, naahirisha. Unaona, neno lako wewe huna kiasi. Ndio maana nilisema mambo haya sikufundisha kwamba labda watu waache kupenda wake zao, au waume zao, hapana. Mimi nilifundisha kiasi tu. Wewe mpende mke wako 100%, lakini uwe na kiasi. Amen. Penda mtoto wako kwa asilimia, lakini uwe na kiasi. Muda ukifika mpe Mungu. Hilo tu, hapo utashinda. Na watu wengi hawajui utaratibu wa kiasi ni kiasi gani. Yeye anasema kwamba hapa si imeandikwa. Hata limeandikwa, lakini Biblia inasema hapa kuwe na kiasi. Simba anatembea. Ukikosa tu kiasi, shetani amesimama pale hivi. Na ndio maana kwamba kila jambo watu wanaliabudu. Kuabudu ni kusema kuna masanamu mengi. Mke wako anaweza kugeuka kuwa sanamu, watoto wako wanaweza kugeuka kuwa sanamu, mume wako anaweza kugeuka kuwa sanamu. Jambo lolote lile zuri linaweza kugeuka kuwa sanamu, unaanza kuliabudu. Unaona kila jambo. Kwa hiyo lazima tuwe watu wataalamu na kuwa na akili za kiroho. Tukimbie tutoke kidogo, bado kuna mistari mingi kidogo hapa. Hebu nenda Luka. Luka mtakatifu. No, Luka. Ibrania kwanza. Nenda Luka hapo. Nenda Ibrania 2:14. Mstari unasoma tu mstari mmoja hapo. Soma hapo mstari hiyo hata wa pili unasoma.
Ibrania 2.
2:14 sura yake. Nani mstari wake? Ya.
Basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yani Ibilisi.
Ndio. Ndio. Asante. Unaona anasema kwamba kwa kuwa, unaona Mungu anawapa, anatupa kipaumbele kwamba kwa kuwa mmekubali kumpokea huyu Yesu, yule aliyemwaga damu yake. Unajua huyu Yesu yeye alikuja kumharibu yule ambaye alikuwa nayo mauti, ambaye alikuwa anatutishia mauti.
Unaona, ameharibu kazi zake zote. Ndio maana hata hapa tulikuwa tunaombea watu, tunataja jina hili lenye nguvu katika ulimwengu wa roho. Ukitaja mashetani yanateruki. Ni jina moja la ajabu. Hata kama dunia iliyopita walionyesha watu, kuna watu wataalamu, kuna watu wanapaa kwa viungo fulani kama sinia hivyo, anapaa juu ya anga, anatoka hapa anaenda kutua Tanzania, lakini yule akisha kufa arudi tena. Lakini Yesu anasema alikufa na akafufuka, yu hai. Hata jina lake tukilitaja kwenye ulimwengu wa roho, mashetani analala chini. Ni jina lenye uwezo, jina lenye kuponya, jina ambalo linaleta faraja ndani ya moyo wako, jina ambalo linaweza kuponya familia, jina ambalo linaweza kutoa mikosi na balaa na bahati mbaya. Ukabaki huru, ukabaki ni unaitwa mama ambaye inafaa. Ndio maana nilisema jana, ndugu zangu, huyu Yesu alikuwa. Ndio maana nataka niingie hapa nitaje. Unajua msalaba ulitengenezwa kwa nchi moja ni muda mrefu. Si kwamba alitengeneza msalaba kwa ajili ya Yesu. Syria ilitengeneza msalaba huu kwa ajili ya wanasiasa. Syria ilitengeneza mti huu wa msalaba ilikuwa ajili kwa wanasiasa, kwa ajili ya uzinzi, kwa ajili ya wale ambao wanavunja utaratibu wa nchi ya Syria kwenye mwaka wa 500 KK. Unaona? Sasa hii walitengeneza kwa ajili ya hukumu, alafu wakatengeneza kitu kingine viwili. Kilikuwa wametengeneza kama kitu wakikuwekea kwa mdomo kama mashini fulani, kanatafuna ulimi wako, kanaenda kuingia ndani utake usitake. Alafu wakatengeneza kitu kingine ya kukuwekea kwa nyuma, ikiingia kwa nyuma inakula, inaingia mpaka utumboni. Unakauka pale. Hivi ndivyo vitu walitengeneza. Ndio maana Syria ilitengeneza huo msalaba ni miaka mingi kabla ya Yesu, miaka 500 yani KK. Naona ndio walitengeneza. Hii ilikuwa ni kwa ajili ya hukumu ya taifa hilo. Na kama kuna nchi tatu, na nchi alipokuwa anakaa Asamu nani Adam huyo, ndio maana na hiyo ilikuwa nchi imeungana na hiyo, na nchi ya Rumi ikaungana. Ilipoona inamalizia hapo kuja kumuua Yesu, na yenyewe iliunga mkono pale ile ndio wakamweka Yesu kwenye msalaba. Unaona? Kwa hiyo ila pia na hiyo walikuwa wameungana hivi kama mataifa matatu. Huyu Mrumi yeye alikuja kuidhinisha kwamba hiyo apigwe kwa msalaba. Hii ilikuwa ni hukumu iliyokuwa imetengenezwa kwa ajili ya taifa hilo. Ukengefu wa wanasiasa na mambo mengine ya uzinzi na mambo mengine. Hii ilikuwa kwa ajili kwamba ya hukumu ya kifo kwa ajili ya taifa, wahalifu.
Wahalifu.
Unaona? Sasa ndio walitengeneza hiyo msalaba. Lakini kumbe msalaba ule ukatengenezwa ndio na Yesu akaja akakaa juu ya msalaba. Maana yake amemaliza vitu vyote Yesu, kwamba yeye ndio anabeba dhambi za ulimwengu. Na ndio maana ndugu zangu, tunaposema kifua mbele mbele, maana yake kwamba sisi ni watu tuliookoka. Sisi ni watu tumepata kibali mbele za Bwana. Ndio maana jina hili, ndio maana tumepewa mamlaka, tumepewa funguo ambaye tunaweza kufungua mahali popote. Hata kama wewe wazazi wako walitembea labda uchi wakakulani wakakupa laana, unapokuja hapa laana zako zinaishia hapa. Haleluya! Unatengeneza madhabahu ya watoto wako na wajukuu wako tayari, kama unatengenezea madhabahu isiyo na balaa, isiyo na laana. Watoto wako watatembea, hata kama wewe utapita, bado watoto madhabahu uliowatengenezea hawatamsahau Mungu. Ndio maana ndugu zangu, Mungu ana uwezo. Nasema hivi ndugu zangu, tunazo shuhuda nyingi. Hebu sasa tusome tena mstari ule wa Luka 10 mstari wa 18 na 19. Tuangalie maneno kama hayo. Angalau tuta
Luka 10.
18 na 19 usome. Hebu soma mstari hiyo. Hebu sikiliza hapa.
Luka 10:18 hadi 10 na akawaambia, nilimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme.
9. Ndio. Ndio.
Tazama, nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru.
Ndio. Ndio.
Hebu ule mstari, hakuna mstari mwingine hapa naendelezea pale. Kamalizia hapo. Kamstari kale. Kama.
Lakini msifurahie kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni.
Na. Ndio. Haleluya. Ndio maana sasa hawa walitumwa wanafunzi kwenda bahari. Walipotoka kule, kwa sababu mashetani yalikuwa yanawatii, yalikuwa yanakimbia, wanatumia jina la Yesu. Maana hawa walitumwa, wakamuona shetani anaanguka kutoka juu na anguka chini. Wanafunzi walikuwa na furaha, wanatembea wanarudi tena wanamkuta Yesu, walikuwa wanacheka. Kwanza wanafuraha kwamba mashetani anatutii kabisa, mashetani anatukimbia. Unajua, yani walimuona shetani katika anaanguka, wanaanza kumsimulia Yesu. Unajua Yesu ndio akaanza kutoa mafundisho kwa wanafunzi. Anasema anasemaje? Kwamba nimewapa mamlaka sumu zote, nge, nyoka, ndio maana nimewapa mamlaka na sumu zote nimewapa za kukanyaga kanyaga kama kiatu. Ndio maana sasa msifurahie kwa sababu mmeona shetani anawatii, furahieni kwa sababu majina yenu yameandikwa kwenye kitabu cha Bwana.
Hallelujah.
Haleluya. Ndio maana lazima tufurahie. Mungu wetu anatupa tufurahi kwa sababu majina yetu yameandikwa kwenye kitabu cha uzima.
Hallelujah.
Ndugu zangu, ndio maana tumepewa mamlaka, usiogope. Mkristo yoyote lazima ujifunze, kama huna nguvu hizi za Roho Mtakatifu, hebu zitafute.
Hallelujah.
Unayo nafsi ya kutafuta. Unaona? Nafsi hii ya kutafuta, ndio maana utajazwa nguvu hizi za Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Ndio maana Roho Mtakatifu anafananishwa kama mafuta. Roho Mtakatifu anafananishwa kama maji. Unaona? Anafananishwa, lakini yupo mwenyewe akikuwekea, akiingia ndani yako, anaharibu taratibu zako, anavunja vunja mawazo machafu, anayachoma, unabaki wewe na Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Huyu ndiye mwenye kutia watu nguvu. Huyu ndiye mwenye kumsababisha Mkristo asimame. Kama tusipotafuta nguvu hii, maanake tutafeli. Tutakuwa washirika wa tabia ya mwilini. Tabia ya mwilini si unaijua? Kama utafuata tabia ya mwilini, maana kwamba roho atakuwepo chini ya sheria ya mwili, ataongozwa na mwili. Unaona? Lakini tukiongozwa na roho hatupo tena chini ya sheria, maana roho huyo ndio anamtii Mungu. Ndio maana Bwana mwili lazima atii, maana anaongozwa na roho. Kuna vitu vitatu nataka niongee.
Oh yes.
Unajua mtu kama anapoenda kwenda kuokoka, Mungu anaokoa vitu vingapi?
Tatu.
Anaokoa vitu vitatu. Kwanza, yule mtu aliyomo mle ndani anaitwa roho. Huyo akiitwa fulani Magnet, anaitika yule wa ndani. Acha mwili, nasema yule mtu wa ndani ambaye anasababisha mtu aheme, asababisha mtu atembee, asababisha mtu ajitambue. Unaona? Sasa huyo ndiye anaitwa, anakuja na anatakaswa. Unaona? Kitu kingine kinachoweza kutakaswa cha pili, anaitwa Bwana mwili.
Yes.
Bwana mwili anakuja anatakaswa.
Yes.
Anapotakaswa Bwana mwili, cha tatu ile nafsi, sema kwamba zile nafsi, akili zetu, ambaye kwamba mara nyingi akili unapozaliwa huwa ziko kwenye ulimwengu, hata unapozaliwa. Sasa hiyo huwa kuna vitu vitatu vimeungana pale, unaona? Kwa hiyo hivyo hiyo akili yake ikitakaswa isiwaze mambo ya dunia, inawekwa kimungu Mungu. Ndio maana mtu anapoinuka asubuhi anamuwaza Mungu kwenda kumwabudu, maana akili yake imekaa kimungu Mungu. Haleluya, haleluya. Ndio maana kila jambo unapoliwaza unamuwaza Mungu. Wakianza kuongea watu mambo mabovu na unasikia vibaya, unatoka, maana akili yako imeshahamishwa huko. Hicho ndio kitu cha tatu, mtu anabaki na Mungu. Ndio maana Bwana mwili hafanyi kazi, maana anaongozwa na Roho.
Hallelujah.
Unaona, kila jambo Roho inapofanya, ndio maana Bwana mwili hana mamlaka.
Yes.
Lakini ukiongozwa na mwili umekula shoti.
Hallelujah.
Ndio maana watu wanajipatia hukumu, wanakuwa naambiwa kwamba utahukumiwa. Mtu mwingine anaingia kanisani lakini anatoka anaenda kufanya mambo yake ya ajabu. Maana yule anaongozwa na mwili, sio na roho. Tukiongozwa na roho hatupo chini ya sheria. Haleluya.
Hallelujah.
Hatutaingia tena kwenye mwili. Ndio maana vitu vitatu hivyo Mungu huwa anavitakasa, vinakaa vizuri. Ndipo maana kila tunapo, yaani huwezi kushaurika tena kwamba hey, Bwana, unajua ukiona unaona watu wanaongea mambo ya dunia unasikia vibaya, unasikia kichefuchefu. Unaona? Maana yake kwamba akili yako imetakaswa, akili yako imekaa vizuri, akili yako imekaa kimungu Mungu. Mungu atusaidie. Ndio maana hapa Yesu anaongea habari za watu. Anaongea nguvu hiyo tuliyopewa.
Yes.
Ndio maana usichezee nguvu hii. Yaani ndugu zangu, usifanye mzaha na neno la Mungu.
Hallelujah.
Fanya kwa mambo mengine, lakini kwa hapa chezea mambo mengine. Unaona? Lakini kwa hapa tunahitaji kukaa makini sana. Hebu tunataka tuangalie neno hili pia, Zaburi. Tunaangalia neno hili Zaburi 102. Zaburi 102 na aya 16 hadi 20. Hapa tutapata vitu. Sikiliza sasa.
Sikilizeni msipekuepekue peji. Bwana atakapokuwa ameijenga Sayuni, atakapoonekana katika utukufu wake, atakapoyaelekea maombi yake aliyemkiwa, asiyadharau maombi yao.
Ndio. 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 Ndio.
Kizazi kitakachokuja kitaandikiwa hayo, na watu watakaoumbwa watamsifu Bwana.
Ndio.
Mpaka
Mstari wa 20.
maana ametazama toka patakatifu pake pa juu, toka mbinguni Bwana ameiangalia nchi, ili akisikie kilio cha kuugua kwake aliyefungwa, na kuwafungua walioandikiwa kufa.
Ndio. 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 Asante. Ndio maana anasema Bwana ataangalia Sayuni, ataangalia maombi yao. Na hii Sayuni wanaitwa ni wana wa Mungu. Unaona, anasema nitakapoitengeneza Sayuni. Maana hapa Yesu anasema kanisa langu nitakapoliweka sawa, maombi yao watu walio wanyonge nitasikia kutoka kwenye kiti cha enzi na nitaangalia.
Yes.
Amen.
Hallelujah.
Hebu urudie ule mstari wa 17 utusaidie.
Atakapoyaelekea maombi yake aliyemkiwa,
Asante. Na ule mwingine.
asiyadharau maombi yao.
Asante. Ndio maana kwamba hapa atakapo elekea wale wakiwa maombi yao, tunapoweza kuomba hapa, tumeomba maneno mengi. Ndio maana Mungu anaangalia maombi ya watu wa Mungu, anayapokea, Mungu anayafanyia kazi. Tunaona watu wanapata uponyaji. Tuna watu walikuwa wagonjwa, walikuwa na laana, walikuwa na bahati mbaya, walikuwa na mikosi, wanasikia kuburudika juu ya Yesu, kwamba Yesu ameniokoa, Yesu ameniponya.
Hallelujah.
Ndio maana mtu anaendelea kumsifu Mungu siku zote kwa sababu amesikia burudani. Tumeombea watu wengi ndugu zangu, sio wachache, watu wengi tumeombea.
Hallelujah. Amen.
Na watu Mungu amewatendea miujiza, watu wamepona.
Hallelujah.
Kwa hiyo ndugu zangu, nataka kusema kwamba uponyaji wa Mungu una uhakika, sio wa kubahatisha. Ndio maana tunapotamka neno tunatamka kwa jina la Yesu, na Mungu anapokea maombi hayo, yanaingia moja kwa moja kwenye madhabahu yake. Ndio maana kwamba watu wa Mungu, mimi nataka nikwambie, kifua mbele ni wewe katika dunia hii.
Hallelujah.
Mtu mwenye kutesa dunia ni wewe, ni wewe tu, labda hofu zako, lakini mwenye kutesa dunia hii ni wewe.
Hallelujah.
Umepewa kila jambo kutamka na litatendeka. Amen.
Hallelujah.
Usiogope, hata kama mtu ana ndevu za kufika hapa, hata kama mtu ana tai yake ya kufika hapa, wewe asikutishe na mandevu yake. Mwambie nasimama kwa jina la Yesu.
Haleluya, haleluya. Hasikutishe hata kama na magunia ya pesa. Wewe unaitwa katika ulimwengu wa roho ni tajiri wa matajiri. Ni wewe tu labda unapenda kujidharaulisha kwamba mimi jamani, nilisema hata jana, nikasema kwamba mtumishi wa Mungu aheshimu. Ndio maana nikasema hata jana nyinyi mmepata mchungaji mzuri mwenye kuelekeza ile kweli. Wachungaji wengi wanataka yeye ashibe, mchungaji wako anataka kitambi chake au anajikunia huku, na wewe umepotea uendi hata mbinguni, lakini mchungaji anakuelekeza pita hapa, fanya hivi, mnyenyekee Mungu, 1 2 3. Wewe mshangilie mchungaji wako.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Wachache, wengi wanataka washibe, wengi wanataka wanenepe, wengi wanataka maendeleo na maendeleo. Ndugu zangu, wengi watu wanasema kwamba yule bwana mchungaji ameshiba, yule mchungaji mnene sana. Unaona? Mtu anajikunia huku, amenenepa, amekula pesa na mbinguni huendi. Muogope mchungaji ambaye anakuelekeza ile kweli. Unajua ndugu zangu, nataka tuingie mbinguni. Unaona? Ndio maana unaambiwa wewe ni tajiri wa matajiri. Lakini watu ukimwambia hivyo atakuona kama wewe ni fala fulani. Sijui umetoka wapi. Huyu ananiambia sijui ni tajiri gani huyo? Wakipumbavu wa hivi. Lakini kumbe yeye hajui. Unaona? Ndugu zangu, nataka niseme, hebu mstari ule wa 18. Mstari ule wa 18, ndio.
Kizazi kitakachokuja kitaandikiwa hayo, na watu watakao umbwa watamsifu Bwana.
Ndio. Asante. Unaona watu kizazi kile na wengine bado tunawazaa na wengine wanaendelea kuzaliwa. Anaambia kwamba waandikiwe hayo nao waje walisi, waendelee kumsifu Bwana, maana ni muda wao, kizazi na kizazi. Ndio maana kiandikiwe hayo unayofanya, unayoabudu. Ndio maana kwamba hapa nilisema kwamba unajitengenezea madhabahu, unawatengenezea watoto, unawatengenezea wajukuu, yani watatembea mle, ni vizazi na vizazi, na hao watayakuta hapa kwamba anasemwa Mungu mwenye nguvu. Ndio maana nataka kusema jamani, siku za mwisho tulizonazo hizi, chunga namba. Kama wewe ni binti, akili yako iwe nyingi. Kama wewe ni mama, akili yako iwe nyingi. Manabii wa uongo wengi wametokea, wamedanganya makanisa, watumishi wa mashetani hao. Angalia, angalia watu wa rohoni. Unajua hapa tunataka tutembee kiroho. Ndio maana kama watu wote wangekuwa wa rohoni, zambi, ndugu zangu, zambi zingekuwa hamna. Ndio maana mambo mengine tunaletewa hukumu na magonjwa makubwa kwa sababu watu wamekengeuka. Mungu anaachia tu magonjwa inawakuta kule kwa sababu watu wengi wamemdharau Mungu. Kumbe Mungu uhai wetu amekamata mkononi. Ndio maana nataka kusema ndugu zangu, Mungu anatafuta kanisa lenye ushindi, lenye uweza kumsifu Bwana, ambaye limesimama juu ya mwamba.
Yes.
Hata kama shetani atatamba dunia, hata kama shetani anasema kwamba mimi nataka niangamize Voi hii, watakatifu wakisimama kupinga hata magonjwa, Voi itakuwa salama. Kwa sababu ya Bwana umepewa mamlaka kumkamata shetani katika ulimwengu huu.
Yes.
Hawezi kutamba shetani.
Hallelujah.
Unajua ndugu zangu, shida zingine nyinyi hapa mmepewa mamlaka, ndio maana mnazuia mambo mengi watakatifu, na hata watu wengine wa mataifa wataona hayo, lakini kumbe kwa ajili ya kanisa ambaye kwamba limekamata mtandao wa kimungu, ndio maana madhara mengine makubwa.
Hallelujah.
We subiri kanisa litakapoondoka, Biblia inasema watu watakapolia na magonjwa makubwa, naambia watu watavimba majipu kwenye sehemu za siri na wapi. Mungu atusaidie. Sasa basi, hebu malizia ule wa ulikuwa sana 19.
Ilikuwa 18.
Ulisoma 18 na 19 hujasoma?
Maana ametazama toka patakatifu pake pa juu, toka mbinguni Bwana ameangalia nchi, ili akisikie kilio cha kuugua kwake aliyefungwa, na kuwafungua walioandikiwa kufa.
Ndio. Unaona ndugu zangu, kwa hiyo ndio maana Mungu anaangalia kanisa linaloweza kuomba, Kubadilisha system ya shetani aliyopanga. Unajua wewe una wale watu waliofungwa, maana kwamba wale waliofungwa na dhambi, wale waliofungwa na mambo mbalimbali, wanatumikishwa na mashetani. Umepewa mamlaka ya kwenda kuwafungua watu ili wauangalie ufalme wa Mungu. Kuna watu walioandikiwa kufa. Unaona kanisa linaweza kubadilisha system hiyo. Yule mtu akawa salama, alikuwa wakufa lakini sio wakufa tena, maana amekaa kwenye mtandao wa kimungu, anaendelea kumsifu Bwana. Unajua shetani anakuaga na notebook, unasema huyu fulani leo mwaka huu hawezi kuishi, fulani mwaka huu hawezi kuishi, fulani. Linalopewa mamlaka kubadilisha hata wale waliofungwa, hata wale ambao wameandikiwa kifo, ni watu waliojengwa juu ya mwamba, waombaji. Haleluya! Ndiyo maana uombaji una nguvu, uombaji unabadilisha system ya mtu. Ndugu zangu, uombaji, watu wengi wanadhani kwamba kuomba tu kweli. Uombaji ndio ambao unamuweka Mkristo, huyo ndio ambaye unaweza kumpa macho ya kiroho. Kama wewe kila siku mkate bude sijui nini unaweka weka kila siku, hutaki kukaa na njaa, mwili wako hauwezi kumtii Mungu. Mimi nikwambie, unajua tunapoenda kuomba hapa, kama hapa alivyosema kwamba wale ambao wanaomba wanabadilisha hata kifo, mtu anaendelea kuishi, kinafutwa na Bwana. Alikuwa ni mtu wa kuishi. Unaona Mungu anafuta, anamweka mtu anaendelea kumsifu Bwana. Unaona kwa sababu gani? Ni kanisa linaloweza kusimama kuomba vitu vyote, hata kama vitavitokeza. Kanisa lina uwezo kusimama kama mlivyoweza kusimama siku 40, mkasema tumesimama kinyume na hila zote za giza. Bwana Yesu, tuko juu ya mwamba sasa. Utaendelea kupingana na maroho yote kutoka kusini, kaskazini, magharibi, mashariki na anga. Nani anajua kwenye anga la 10 kuna mashetani? Hapo ndipo anakaa bosi wao. Kama wewe ulijui sasa hivi. Shetani mkuu anakaa kwenye anga la 10. Huyo ndio ni shetani mkuu. Mashetani mengine yanakaa kwenye anga la 7. Anga la 7 haya yanakaa anga la 7 na la 6, hayo ndio huwa yanatengeneza magonjwa yanaitwa kisukari, BP, zinatoka juu ya anga la 7. Ndio yanaleta kuwapachikia watu kisukari, kuwapachikia watu BP. Usisikie kelele mtu akipita kwa miguu unasikia kuumia. Ukisikia kelele kidogo, nani huyo? Maana shetani limekuwekea BP. Moyo wako unaenda kasi. Ndio maana nasema nataka nikwambie hivi ndugu zangu, hakuna mfano unaambiwa kwamba wewe ndio mwenye kubadilisha system ya shetani yote inatoka. Unaona kanisa linapewa heshima na Yesu anapewa heshima. Haleluya. Ndio maana nataka nikwambie ndugu zangu, kanisa linatakiwa ni watu wajulikane waombaji. Mfano kama mimi kwangu kipo kikundi cha maombi. Kwangu kipo hiyo huwa kinaendelea kikundi cha maombi. Kipo pale. Kama utafika siku moja, Mungu akupe neema ufike, utakiona kikundi cha maombi kipo. Kwa hiyo hawa wamekaa kwa ajili ya mtandao kupigana na nguvu. Unaona huwa tunaona kanisa kama nini, tunachukua, tunaandika, tunawapelekea. Jamani, mahitaji haya hapa, wanaendelea kuombea kanisa. Unaona? Kwa hiyo ndio maana kitu kinaitwa uombaji ni kitu cha ajabu sana. Kinabadilisha mambo. Na kanisa, ndugu zangu, lijazwe roho. Maana niliambiwa nisema ya mambo matatu jana na hili nilisema na roho wa Bwana. Kanisa lijali sana kumtafuta roho wa Bwana. Huyo ndiye mwenye kubadilisha kanisa. Huyo ndiye ambaye kwamba anakuweka huru. Huyo ndiye atakulinda, wala usihofu kabisa ndugu zangu. Yaani ni ndugu zangu, hebu tukae kwenye mtandao wa kimungu. Tutaona mambo hivi hivi. Si wewe unayo simu yako hapo?
Yes.
Hivi
Network.
si umejiunga na mtandao?
Safaricom.
Nani ambaye bado hajajiunga na mtandao? Nani anyoshe mkono? Sasa kama umejiunga na mtandao huu, je, kahela kako kakikatika hapo, utakuwa ukae tu hivyo hivyo, utakuwa bado umejiunga? Hamna, mawasiliano yako yamekatika. Kwa hiyo hata uwezi kupiga simu. Paka Wewe mwenyewe unaondoka kwa hisia zako. Nimeishiwa kavocha, hebu endeni kale kavocha jamani, nije niweke kwa simu yangu. Unaona, unajituma mwenyewe. Ndio maana hata kwa Yesu tunataka tujitume sisi. Haleluya. Ili tuunganishwe kwenye mtandao wake.
Amen.
Tutakaa salama salimini. Mimi nikwambie kabisa.
Yes.
Na wewe ndio mwenye kudhibiti mikosi ambayo inakuja kwa watoto na wajukuu. Lazima usimame kwamba nani tena huko anataka kuingia. Maugonjwa mengine shetani anataka kukupima imani yako.
Yes.
Kwamba hivi huyu kweli au anapendaka tu kwenye raha kukunywa kasoda na tunyama na patapata kwenye huyu atakagi shida. Shetani anaweza kusimama kwa uchumi wako. Na shetani akapewa kipaumbele kukupima pima kwamba unapenda tu burudani au unapenda na shida pia.
Pima.
Kama mke wa Ayubu anaambiwa kwamba, anamwambia Ayubu kwamba ungekufuru basi ufe. Maana hii mali tuko nazo tumezimisha. Akasema hapana. Usiongee kama wanawake wasiomjua Mungu. Unajua lazima na mabaya tupate. Amen.
Amen.
Huyo jamaa alishinda vita.
Yeah.
Unajua lazima tushinde vita kwa akili. Maana tunapokuwa na Mungu lazima tuwe na akili za kimungu. Ndugu zangu, tutapata baraka za Mungu.
Hallelujah.
Mimi nikwambie, hata watu watakushangaa.
Hallelujah.
Mungu huyu, ndugu zangu, mpaka hapa tumefika sisi, Mungu ametutoa mbali.
Hallelujah.
Usione hivi. Wewe unafikiri kumtumikia Mungu ni rahisi? Mpaka moyo wako ukubali kwamba nataka nitumikie Bwana.
Amen.
Unaona? Kwa hiyo ndio maana Mungu mambo mengine analeta.
Hallelujah.
Siku moja mtumishi mmoja wa Mungu wakaishiwa chakula, nikupe ushuhuda kidogo. Mama si akasema, huyu alikuwa mchungaji. Akasema sisi tumeishiwa chakula. Sasa chakula humu ndani hamna. Mzee hana hata wasiwasi. Akaambiwa akajibiwa hivi, sisi watumishi wa Mungu hatuishiwagi chakula. We tulia. Tulia. Tulia mama, sisi watu ishiwi chakula. Mbona si hamna hata unga kwa ndani? Ngamba, nakwambia tulia. Chakula kipo tutapata hapa. Wewe nakwambia mimi usikii, tulia. Muda haukuzidi saa 5 kaona jamaa mmoja anakuja na gari yake. Amenunua kuku mbili tatu ziko kwa gari, amenunua gunia la mahindi humo liko kwa gari. Jamaa anafika kwa mchungaji, ile gari na inatega tako lake namna hii jamani, akafungua namna hii kebe ni kule ya nyuma, jamani mchungaji jamaa akatoa gunia, akatoa hebu hiyo kuku tatu akapakua, akasema mtu watumishi wa Mungu, nani mboga hii hapa, chakula hiki hapa. Basi akamuita, hey, Mama Mariamu, si utoke humo ndani. Ambia muingize chakula hiki. Mama alifurahia, maana anakula na miguu ya kuku iko pale, nyama iko pale. Akaanza kucheka cheka tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Tunamtaka Mungu sisi kwenye maisha yetu. Hatutapungukiwa. Pamoja na kwa utaonekana kwa watu kama umepungukiwa. Ndugu zangu, katika ulimwengu wa roho tumepewa mamlaka kutamka. Unajua watu hawajiamini. Paka watu wengine hawajiamini kabisa. Yeye akiishiwa na baki kulia kwake, yeye sijui leo nitafanya nini. Pole. Pole sana. Hujamjua Mungu kiundani. Ukimjua Mungu hutababaika. Hata kama huna hela. Mungu anaweza kutuma mtu kwamba peleka hela hii kwa fulani. Yani yule akaamuliwa na Mungu, peleka hii hela. Anakuletea hela wewe. Hujafanya kazi, lakini Mungu anakuletea hela na anajua mtu wake. Amen. Na hela nasema kwamba baraka huwa zitafutwa kwa kukimbia kimbia huko na huko. Mara ukimbie sijui wanachimba madini wapi huko. Wanachimba alimasi sijui wapi huko. Sijui unakimbia huko unaenda. Huo sio utaratibu wa kimungu. Mungu ameahidi hivi, mtu aliyebarikiwa na Bwana atulie, avumilie, baraka za Mungu zipo zinakuja. Wewe unaweza kukimbia hapa na pale na usipate kitu chochote, ukabaki kama ulivyo. Nasema hizi baraka za Mungu huwa zitafutwi hivyo. Baraka za Mungu wewe zisubiri. Nasema hivi, watu wa Mungu waliyebarikiwa na Bwana, baraka zao zipo zinakuja. Hata kama watu wangeandamana kama huyo aache kubarikiwa, baraka za Mungu zinakuja tu, zinakulenga kwako. Watakuona wewe unakula, watakuona wewe unaishi, utaona wewe kaka pesa kunako. Hivi bwana anafanya kazi gani? Eti si ni mlokole.
Unajua jina la ulokole watu wanapenda kulitukana tukana, lakini nataka nikwambie ulokole ni mzuri. Sema amen. Amen. Hivyo ndivyo ndugu zangu Biblia inavyoweza kutueleza sisi kwamba tusibabaike. Kama umeingia kwenye system hii ya Mungu, wala usitie mashaka yoyote. Wewe kama unataka mchumba hujaolewa utaolewa. Kama unataka kwamba nitaoa utaoa. Mungu ana shamba kubwa. Sasa kama utajiendea mwenyewe, unajua si mnajua wale Wasukuma wanasema malimbe malulu. Unaenda kwenye shamba la mtu unaingia unaenda kuchuma tunda, ukiliuma hivi ni chungu. Unaona? Ni chungu. Lakini kama ungetulia, Mungu angekuonyesha kwamba nenda kachume hilo hapo. Sasa watu wanaenda kujichumia tu. Ndio maana nataka kusema tufuate utaratibu wa kimungu. Hapo ndipo tutavuna ya kimungu. Haleluya. Unaona ndugu zangu, hizi ni siku za mwisho. Napenda kusema watu wa hapa Voi tusimame. Mungu atatusaidia. Siku zingine tutakutana tufundishane habari za huduma. Watu waingie kwenye huduma. Hivi hapa nyinyi watu usikae bila sala sala, hapana. Mungu hajatuumba hivyo. Unapookoka, unajua kuna watu wengi wakiokoka, yeye anabaki yuko kwa nyumba. Anasema unajua mimi nimeokoka, namjua Yesu, lakini yuko tu nyumbani. Mungu hajakuumba ukae. Na hapa kama kuna washirika wako 20, 30. Sasa kama kila mmoja alete mshirika kwa mwaka mmoja tu, kwamba amuhubiri amlete, na mwingine amhubiri kwa mwaka mmoja tu, ndugu zangu, sinakuwa ni karibuni 60,000. Eti 60,000 inakuwa ni 60. Sasa kama alikuwa 30 wakazidi. Unajua kuna watu wengine wanazaa mapacha. Kuna mtu mwingine anazaa watatu. Kwa hiyo hayo sasa tuweze kusema, tutasema uzazi ni umoja umoja. Ndugu zangu, kuna uzazi wa kiroho. Mimi sisemi wa mwili, nasema wa kiroho. Wewe kama umeokoka, nenda ukamuombe Mungu, nenda ukamshauri mtu kwamba Bwana 1 2 3 4 5 6, unaenda tena. Nakwambia yule kama umemuomba Mungu lazima umuokoe. Unaona? Kwa hiyo mimi nataka nikwambie kwamba ndugu zangu, ni muda wa Mungu pia ambaye tunahitaji kwamba sisi tuendelee. Unaona? Lazima hii sio kwa kubahatisha, hapana. Ili Mungu ameweka system. Unapookoka lazima kichwa chako kicheze kwamba Mungu naomba nipate hata mtu mmoja tu kwa mwaka huu. Unaona? Unaweza kumuokoa na mwingine na mwingine na mwingine mwaka mmoja. Kwa hiyo mwaka mmoja unaweza kukuta mmevuna watu wengi. Unaona hiyo? Mkaleta watu wengi. Kila mmoja mnapeana majukumu. Bwana hii mwaka huu tuletee mshirika mmoja tu rafiki yangu. Na wewe dada, kwa duka lako unakutana na watu, wewe tuletee pia na wewe na wewe na wewe na wewe. Mjitahidi. Siku hiyo mnaweza kukusanyika mkaomba Mungu, kila mmoja akasambaa. Nakwambia hivi, mtaleta watu kabisa, mtaona kanisa hili limejaa. Mnaona ile kanisa mmepanua. Unaona? Hii kwa ajili ya Bwana, si kwa ajili yako. Kwa ajili ya Bwana. Tusilizike na mahitaji yetu tu. Sisi tumeitwa kumzalia Bwana matunda. Amen. Hebu tulikuwa tumemaliza hapo naona. Hiyo sababu tulikuwa tumemaliza. Tulikuwa tumemaliza hapo. Alafu tuangalie neno lingine hapo. Unajua, ngoja nikwambie kabisa, mapepo yana sauti. Yanaweza kuongea na wewe unadhani unamtumikia Mungu. Hamna. Kuna bwana mmoja alikuwa anafundisha. Siku moja mtu mmoja akasimama akasema, mimi Bwana asema nendeni mahali fulani. Kumbe Yesu atarudi saa 6. Anawaambia Yesu atarudi saa 6. Si watu wakaondoka wakaenda. Kumbe wanamtii shetani. Kwa hiyo lazima sisi tuwe ni watu wa kutulia mbele za Bwana. Hata kama mtu anatoa unabii wake, kuna kipimo pale kipo. Mimi siwezi kuongea sana kule kwa sababu mafundisho kule nilikuwa sina. Kuna mambo matatu tu nabii anatoka mambo matatu tu. Tena sio ya kuumiza watu. Lakini mtu akianza kusimama hapa nabii anasema, kanisa la hapa Voi unajua limehukumiwa Yesu. Hiyo tunakukatalia. Itahukumiwa kwa njia gani? Mungu mpaka aonye kwanza. Aonye safari ya kwanza, aonye safari ya pili, ya tatu kama mtakataa, hapo ndipo inaingia kipigo cha Mungu. Bila kuonya watu wahukumiwa bure. Hakuna hiyo. Kwenye nabii humo hamna. Kwa hiyo lazima watu kwamba Mungu anaonya watu. Hivi hata mtoto wako bila kumuonya kwamba wewe umefanya vibaya sana, unachukua tu fimbo unaanza kukupiga. Utakuwa hujafanya utaratibu vizuri.
Mara ya kwanza, mara ya pili,
Kwanza unamuonya bwana, mimi bwana tabia hizi sitaki 1 2 3.
na ukijaribu tena.
Ukijaribu tena mimi nakuchapa. Naondoka mtoto. Anakuta tena amechezea, unamuita, siku ile nilikwambia eti. Unaona? Sasa wewe umekaribia ya tatu utakapomshika atapiga kelele.
Haleluya.
Haya, tunataka tuangalie neno hili sasa. Hebu nenda usome Yakobo sura 4 na mstari wa 7. Soma hapo. Yakobo sura 4 na mstari wake wa 7.
Yakobo 4
Mstari wake wa 7.
mstari wa 7, maandiko yasema hivi: basi mtiini Mungu, mpingeni shetani, naye atawakimbia.
Ndio. Asante. Unaona? Inasemaje hapo ndugu zangu? Na lazima tumtii Mungu. Tukimtii Mungu tumepewa kinga, tumepewa sauti ya kumpinga shetani. Hatuwezi na shetani atakimbia. Haleluya, haleluya. Unaona? Kwa hiyo lazima tumtii Mungu. Na hapo naambiwa tumpinge shetani, tusikubali tabia za shetani na utaratibu wa kishetani. Lazima sisi watumishi wa Mungu tuwe waangalifu pia kwa kuangalia tabia za mashetani. Kwa hiyo shetani anaweza kuleta mbinu hata ndani ya kanisa, analeta kukatisha watu tamaa. Lazima tuzigundue mbinu zake. Kwa hiyo lazima tukimtii Mungu, ndugu zangu, tutakuwa ni watu wazuri mbele yake, mbele za Bwana. Sisi ni watu wa madhabahuni, sisi ni watu ambaye tunamtii Mungu. Ndio maana hata magonjwa mengine shetani anaachilia, anakuja, lakini kama unamjua Mungu, kataa katika jina la Yesu.
Haleluya.
Nasema familia yangu ni nzima, lazima ukatae, lazima ukatae, lazima umkemee shetani, naye atakimbia. Naambiwa namna hii, atakimbia, hawezi kusimama juu ya Yesu. Haleluya. Tunaenda kasi, nenda inaitwa Hesabu 23 20.
Hesabu
Hesabu 23 23.
23 23. Hesabu 23:23 inasema, hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli.
Unaona hapa naambiwa kwamba juu ya Israeli
Hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli.
hapana uganga wala uchawi juu ya Israeli. Ninasema na wewe,
Yes.
unaambiwa wewe unapookoka,
Israeli wa Bwana.
Israeli wa Bwana, unapomtabasamu Bwana, unaambiwa kwamba hakuna cha uchawi kwako wala uganga kwako hakuna.
Na uganga.
Usihofu. Usihofu. Watu wanasema bwana fulani bwana ni mchawi. Yeye yule namuogopa sana. Tena kakaja jioni jioni kanakutisha. Mama sina omba kachumvi unipe. Unaanza kutetemeka tetemeka ovyo, sijui unakimbia. Wewe mwambie chumvi sina. Nasema wewe ni Mkristo gani? Watu wengine wanaanza kuhukumiwa. Mwambie mimi namjua Bwana. Haleluya.
Haleluya.
Hakuna cha uchawi wala uganga. Lazima usimame kwa ajili ya Bwana.
Haleluya.
Mwambie mimi namjua Mungu, ndiyo maana niko kwa ajili ya Bwana. Watu wengine wanatisha watu wengine eti yule mwenye macho mekundu wala sijui ya nini. Wewe hayo ni macho yake. Hawezi kukuzuru wewe macho, hata kama ana macho kama mwali ya moto, atakutana na mwali wa moto wa Yesu.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Utakuta wewe ndio unatamba, sio yeye. Mchawi asikutambishe tambishe, hakuna. Kuna hiyo. Kwa hiyo ndio maana nataka nikwambie ndugu zangu, sisi mwamba ni Yesu, huyo ndio anatusaidia.
Mwamba wa
Amen. Na ndio maana tunasimama kusema maneno haya. Mchungaji wenu huyu tumejuana muda mrefu, miaka mingi ya nyuma. Ni mchungaji ambaye yuko care nzuri, anaonyesha watu 1 2 3.
Yes.
Unaona? Usipende kwenda eti bwana sheria hapa ngumu, ngoja niende kwenye sheria laini. Nenda sasa kwenye sheria laini huko ubebwe na shetani. Unabebwa na shetani wewe. Kuna watu wanapenda ati mambo laini laini laini. Wewe. Hey, pole. Hebu jitegemee katika roho.
Hallelujah.
Tegemee ndugu katika roho. Mambo mengine mtegemee Mungu. Utaona mambo yako yanakaa. Tukikaa vizuri tu rohoni, mimi nakwambia hivi, hakuna kitu kitakachoweza kutamba kwako.
Hallelujah.
Hebu mstari mwingine ule wa 20 na ngapi? Hebu rudi, unasemaje hapo? Hebu nenda wa juu kidogo hapo, hebu soma na wa 24 kwanza unasemaje hapo? Hebu nikumbushe hapo kidogo, maana kuna mambo fulani hapo.
Hesabu 20.
Hiyo hiyo ambayo tulikuwa tumesoma pale. Hebu nenda 24 unasemaje hapo? 24 hapo unasemaje?
Tazama, watu hawa wanaondoka kama simba jike, na kama simba anajiinua nafsi yake, na kama simba hatalala hadi atakapokula mawindo na kunywa damu yao waliouawa.
Ndio. Ndio. Na unaambiwa angalia watakatifu hawa Waisraeli hawa wanaondoka kama simba mke. Maana simba mke yeye ndiyo muwindaji.
Yes.
Na huyo huwa ndio anawinda, anamkamatia mume, anakuja kula. Ndio maana kwamba anasema hawa watu hawalali kama simba mke. Ndio maana mtu anaitwa wewe kama simba mke, na hutalala bila kusimama juu ya Yesu, utaje jina la Yesu. Yaani kwenye mawindo yote ya mapepo na majini unasimamisha nguzo ya moto. Nasema nakemea, mimi naenda kulala Bwana, familia yangu ilinde, maana wewe unaitwa kama simba mke asiyolala.
Hallelujah.
Wewe huwezi kulala hivi hivi, lazima usimame kwa ajili ya Bwana. Lazima wewe utetee watu wa Mungu, ombea na watu wengine, ombea na majirani zako, ili siku moja wamuone Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Tunaenda ndugu zangu, tunaenda sisi, tunasafiri kwenda mbinguni.
Hallelujah.
Sisi si wa hapa. Wewe hata ukisema mimi ni wa hapa, ni wewe. Sisi tunaondoka, hata Yesu atarudi leo. Na hapo Yesu atakaporudi, hebu ngoja tu niende haraka kidogo nimalize mambo yangu hapa. Hebu tumalizie mstari huu, Yakobo 2 na aya yake ya 19. Nisikiza huo mstari unavyoongea. Hapa ndio anatafuta kanisa lililosimama juu ya mwamba. Hebu soma hiyo 2 alafu mstari wa 19. Hebu
Wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja, watenda vyema.
ndio ya.
Mashetani nao wanaamini kwa kutetemeka.
Naona wewe unapoamini yuko Mungu unafanya pema. Hata mashetani yana imani, yanaamini na kutetemeka kwamba Mungu yupo na Mungu atakuja siku moja. Yanaamini hayo mashetani, yanajua hayo. Je, wewe?
Eh?
Ndio waamini watenda vema. Je, unasimama na nani? Unasimama na Mungu au na mawazo yako au na utaratibu wako au na mambo ya dunia hii? Ndio maana anasema wafanya vizuri kuamini, lakini na mashetani nayo yanaamini, tena yanatetemeka, yanajua Mungu yupo. Usishindwe imani na mashetani, hata mashetani yanaelewa. Kwa hiyo mtu wa Mungu, wewe ni wa maana sana mbele za Bwana.
Oh, hallelujah.
Kwa hiyo kila jambo Mungu anataka kufanikisha, Mungu anatafuta kanisa wa mtu mshindi, kanisa lililoshinda. Maana ni wewe, kanisa ni wewe. Nilisema lazima uwe mshindi, usimame mshindaji. Ndio Mungu anatafuta kanisa hilo, watu waliosimama juu ya mwamba, watu walioshinda. Maisha yetu tuyaweke mbele za Bwana. Mimi ndugu zangu nasema maneno haya kwa sababu Bwana ndiye aliyenijalia. Na tatu, nimeambiwa watu wanahitaji kumtafuta Roho wa Bwana, na huyo ndio mwenye kanisa.
Oh, yes.
Bila ya huyo hata siku ile utapaa. Maana kama una Roho wa Bwana, huyo ndio atakusababisha siku ile kukutana na Yesu hewani.
Oh, yes.
Haleluya. Siku moja Yesu atarudi. Hivi nani alituma barua kwamba mimi Mungu nataka nizaliwe? Nani? Si hakuna. Ulishtukia tu huko duniani. Hata kama watu wote wangelipinga kwamba usizaliwe, siku ikifika unatoka.
Hallelujah.
Na saa na muda na siku na mwezi na mwaka utafika wa kuondoka duniani kwenda kupumzika paradiso.
Hallelujah.
Ndugu zangu, tuangalie sana mambo ya Mungu. Sisi si watu wa dunia. Dunia ina mambo yake. Kata kabisa mambo mengine, simama, tetea watu. Wewe tayari umeshaunganishwa. Sisi tumeunganishwa nguvu yetu, mimi na Mungu, wewe na Mungu. Kwa hiyo nguvu yote inatoka kwenye madhabahu ya Bwana, imekuunga wewe ili dunia hii utambe, ili dunia hii usimame kwa kutetea watu, kwa kutetea jina la Yesu. Hata kama watu watapinga, lakini utaona. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Kwa hiyo ndugu zangu, sisi tuna safari ya kwenda mbinguni, sio wa watu wa hivi hivi tu, sio watu wa kudanganywa danganywa. Mambo ya dunia yatapita na mambo yake. Dunia tutaiacha. Lazima umheshimu Mungu. Mheshimu Mungu na Mungu na atafanya jambo kwako.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nimesema maneno haya, nataka niishie hapa kwa ajili ya maneno haya ambayo kwa nimepewa. Mungu anatafuta kanisa. Mimi siwezi kujua wewe kwenye maisha yako umekaaje. Je, umekaa salama au bado unalegalega? Au imani yako au unapoweza kuona wageni ndio unakimbia. Sasa ushirika wa hivyo utakuwa ni tatizo. Mgeni anapita, unatakiwa udumu katika neno. Basi ukidumu katika neno, mimi nakwambia hivi mama, mimi niko hapa.
Hallelujah.
Kuna shida. Kuna mama dada mmoja nilimuombea kule tulikuwa tukihubiri hubiri kule. Mama mmoja alikuwa ni mwalimu huko juu huko kwenu huko. Kuna dada mmoja alinikuta akasemaje yule mwalimu alikuwa ni mwalimu wa shule za msingi sisi tunaita. Akasema alikuta anahubiri, akasema mimi nataka uniombee. Nikamwambia nikuombee nini? Akaniambia mimi nimetamani kupata mtoto. Hivyo. Aha. Ila nilipelekwa operation nikatolewa uzazi. Lakini nikamwambia, nikamuuliza swali. Nikamwambia nikikuombea unaamini? Mimi naamini mchungaji. Ukiniombea mimi naamini. Nikasema haya, wacha tuombe. Nikapiga maombi, nafikiri ilikuwa kama mwezi wa 3 wa 4. Nikapiga maombi hapo wakati ule nimekuja huko juu. Basi mimi baadaye nilipomaliza kazi yangu nikarudi Tanzania. Yule dada akawa ananipigia simu, baadaye akanipigia simu. Akaniambia mchungaji, maombi yako ulioniombea si nimebeba mimba? Ananiambia nimebeba mimba. Tukaendelea. Mwaka nao pinduka mwezi wa pili akanipigia simu, nimezaa mtoto wa kike. Mungu wetu sio mchezo. Hapa spare za kibinadamu hazipo duniani hapa. Spare zetu ziko wapi? Ndio maana tukiagiza, kama una mapafu yako mabovu, tukiagiza kule yanashuka yanaingia.
Hallelujah.
Unapata mambo yako vizuri. Ndio maana nataka nikwambie duka letu liko juu kwa Yesu, kwenye madhabahu ile yenye uwezo na mamlaka, inatengeneza mapafu, inatengeneza maini. Hata kama yameoza, kesho utaamuka maini yameshuka, yamekuwa mapya. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naona ndio spare ziko huko. Sisi spare zetu haziko hapa. Niseme nisiseme? Spare za matajiri ziko hapa. Wana wengine wakiugua, dawa zao ziko Ulaya. Matajiri wanapanda ndege wanaenda Ulaya. Huko wanaenda kwenye madaktari bingwa India huko. Ndio wanafika kule. Lakini nataka nikwambie mtu wa Mungu, wewe mimi nikwambie kabisa dawa zako ziko hapa hapa. Ukienda kununua tu pale ka aspirini, wewe umeshakunywa umeshapona. Lakini tajiri mpaka apande ndege, lakini wewe inawezekana hapa. Maana una jina la Yesu. Haleluya. Jina la Yesu ni dawa Bwana.
Na Mungu awabariki sana. Sisi tusimame. Simame.